Okay, thank you very much. Naitwa Nuru Okanga. Naomba watu wangu msubscribe na mcomment. Kuna kitu nataka niongelee hapa kidogo. Nimeona kitu mtu mwingine akiongea. Unajua ukiona mimi naongea kitu akwanga imenikasirisha. Nimeona pale Jeevanjee Mr. Broker wa siasa Calvin Gaucho ambaye yeye anajifanya sio beggars lakini ndio beggars number one. Anasema ya kwamba Eugene Wamalwa hana mtoto, hana bibi, hana nyumba. Nilisema ya kwamba viongozi wetu ama kiongozi lazima, hiyo sio tafadhali. Niliambia Gaucho, sababu wewe tunakujua tabia zako, si hata hatujui tabia zako. Tabia zako tunazijua. Wewe hata kama wewe kando na baba kujoin hii serikali, bado tu ulikuwa unaenda huko na sangonya pesa. Kuna wakati Makarena alikupea 50,000 upelekewa mama fulani mahali, ukaepa na hiyo pesa na ukablock namba ya Makarena. Wewe unajifanyanga wewe sio ombaomba. But mimi nataka nikuambie Gaucho, unajua mimi ni Muluya original. Mimi nimetairiwa na wewe hujatairiwa. Mimi inafaa ujue hivyo kitu ya kwanza. Na unajua ni vigumu sana kuongea na mtu mwenye hajatairiwa kwa sababu wewe ni kipi, akili ni kidogo. Nilikuambia lazima uheshimu Waluya, viongozi wetu Waluya. Venye mimi Nuru Okanga naheshimu viongozi wa Nyanza. Hakuna kiongozi yoyote wa Nyanza mimi Nuru Okanga nimetusi. Awe Raila Odinga, awe nani, hakuna mtu nimetusi Nyanza. Lakini tumeona wewe hauna heshima. Juzi last month but one, hata haujui last month but one ni nini. Mwezi ambao uliopita, ilikuwa mwezi wa pili, ulitusi George Natembeya sana. Nikakwambia lazima uheshimu Natembeya. Leo hii umekuwa pale Jeevanjee kwa sababu wewe ni broker wa siasa, unatusi Eugene Wamalwa ati hana bibi, hana mtoto. But mimi nataka nikuambie kitu moja Gaucho. Hizo vitu unafanya zote, kutusi viongozi ya jamii zingine, unatusi watu wa Mount Kenya, unatusi Waluya, unatusi Wakamba huko, unatusi wa Kisii. Mimi nataka nikuambie Gaucho, bila uongo tu. Nasikia unasema oh, hatunaenda senator, sijui unaenda senator na jina ya baba Raila Odinga. Mimi nataka nikuambie, kama Raila Odinga alikupea certificate ya MCA na akakushika mkono na ukaanguka, hautaipata kitu yoyote katika hii Nairobi. Kwa sababu sisi tunajuanga kama Raila Odinga anaweza kukushika mkono na uanguke, wewe ni failure. Wewe sio mtu hata wa kuongea mbele ya watu. You are a failure totally. Hiyo kujipiga kwako kifua, wewe unasema oh, ukiwa kwa platform unasema oh, vijana tuungane, vijana tusikuwe na chuki, vijana sijui tufanye nini. Na wewe ndio uko na chuki na vijana number one. Wewe ndio kupangia vijana goons, wewe ndio number one. Mwenye hakujui ndiye anaweza piga makofi. Mimi nimekuwa na wewe na nikatembea na wewe kwa ile wakati wa tukiwa tunaenda maandamano. Nimekuwa na wewe, najua tabia zako. Wewe sio mtu ambao una reason, wewe hauna akili. Akili yako ni kumbafu. Wewe ni mtu ambaye unajitakia. Mimi nakujua na tumekaa na wewe one on one, na hata kuna vitu ulikuwa unaniambia niongee na nikakataa. Wewe si mtu ambaye unaweza kuwa kiongozi. Wewe kuwa tu hapo kwa ugunzi, kateli tu mapesa. Ukienda huko unaomba pesa unapewa, unasema uko na vijana, unapewa, unapelekea vijana nusu kidogo, unakula mingi. But mimi nataka nikwambie point yangu ni moja tu. Mimi nataka nikwambie Gaucho. Unaona hizi hao watu unatusi Mluya.
Unatusi Mkisii, unatusi Mkamba, unatusi Mkikuyu. Hizo ni kaunti nne ambazo hizo kaunti nne zimekufa na Raila Odinga mbaya sana. Mluya amekuwa akipigia Raila Odinga, Mkamba amekuwa akipigia Raila Odinga, Mkisii amekuwa akileta vote kwa Raila Odinga. At least hawa Kikuyu ndio amekuwa akipiga nje. But mimi nataka nikuambie Gaucho, ile siku utaonekana Western, mimi naweza enda Nyanza juu hakuna mtu atanifuruga. Mimi marafiki wangu wengi kutoka Nyanza, wengi sana, hata naendanga huko. Naweza ingia Kisumu, naweza ingia Siaya, naweza ingia kwa Gladys Wanga, naweza ingia mahali popote Siaya, Orengo, kwa sababu mimi sijai tusi hao viongozi na ninawaheshimu. Naheshimu viongozi wa Nyanza sana. Ukiona mimi naongea, juzi niliongea kwa mambo ya Gladys Wanga nikamwambia lazima aweke kipaumbele kuhakikisha wasichana wasishike mimba ya mapema. Hiyo sio kutusi kiongozi, hiyo ni kukosoa kiongozi. But Gaucho, mimi nataka nikuambie ile siku utapatikana Western, mimi nakuashua walai, ile siku utapatikana Western hivi, vijana wakushike hivi. Si ulitusi Eugene Wamalwa ana bibi, tumekubali ana na hata ana nyumba. Ukatusi Matiang'i, ukatusi Kalonzo, hiyo tunakubali. But mimi nataka nikuashue wewe, tusi hao viongozi wengine, but kampeni ikianza hivi, usionekane Western na tunaenda kukampeni huko, hata usionekane Ukambani. Wananipigia simu wananiambia hata Nyanza kwenu watu wamekasirika na wewe. Usifikirie ati hizo vitu unafanyanga ukitusi. Wewe hii uhasama ya Mluya na Mjaluo wewe ndio unataka kuileta in personal. Sisi Waluya na Wajaluo tumekaa na marafiki na tumekaa na heshima, lakini wewe kila saa ni kutusi viongozi wetu, kusema venye wajaoa. Eugene Wamalwa amekushinda mbali sana. Eugene Wamalwa ni kinara ya DAP. Na Gaucho, kuwa na heshima na viongozi wale ambao wamekushinda. Kuwa tuna heshima. Venye mimi niko na heshima na viongozi wa Nyanza na viongozi wa kabila zingine. Ruto tu ndio mimi nasemanga nje anaendesha vibaya. Na hata leo hii kama uchumi ingekuwa sawa, mimi ningekuwa nasifu Ruto. Wewe unasifu Ruto kwa sababu kuna pesa unapewa. Kuna pesa unapewa. Wakati huko unapewa pesa na hii government, huko unaisifu unasema 10 bila break. Ulikuwa unasema Ruto must go. Saa hii nini hiyo imebadilika? Unasema Ruto 10 bila break kama si pesa umepewa. But mimi nataka tu nikuambie wewe, fanya hivi. Endelea kutusu viongozi wetu wa Luhya. Endelea. Hiyo system iko sawa. Endelea kutusu viongozi wetu wa Luhya. Lakini ile siku utapatikana Western hivi na uko kwa mikono ya vijana hivi, my friend, hata kama Raila Odinga atakuwa, utapigwa mbele ya Raila Odinga. I swear, kudanganya. Utapigwa mbele ya Raila Odinga hapo. Kwa sababu Western baba akienda, vijana huko ndio wana take over. Watu wa Kisumu hawawezi enda kupanga Western. Baba akienda Western, sisi kama Waluya vijana wa huko ndio tuna take over. Na ile siku utapatikana Western, Gaucho, mimi nakwambia na kuashua. Mimi nakuashua, waendelea kuwatusi wenye hawana bibi, wenye hawana nyumba, watusi. George natembea sijui nini, sijui nini. Watusi, tumekuachia hiyo nafasi. But Gaucho, nataka nikuashue, labda utakuwa na kampeni tu Nyanza peke yake. Kampeni ikianza utakuwa unaenda tu Nyanza peke yake na unarudi. Nyanza peke yake na unarudi. Lakini hizi kaunti zingine nakwambia, oh, vijana wako na wewe hasira mbaya sana na utakimbizwa. Mimi nakwambia ukweli. Najua hao najifanyangu najua sana. Siku nyingine uliniambia utanipiga risasi, sijui utanifanyia nini, sijui but mimi ni mwanaume enough. Hata kama uko kwa serikali, mimi niko upinzani. Mkono kwa mkono huwezi nipiga, labda uende upange hao vijana wako unatembeanga na wao, mkuje na wao. Tena mkikuja na wao itakuwa shida kidogo kunitoboa. Ni ngumu kidogo. Ni ngumu kidogo. Hata pia mimi niko na Waluya, venye wewe uko na vijana wa Jaluo na Sanyanga unawapea 50-50. Pia mimi niko na vijana Kenya mzima na hakuna kitu nawapeanga, lakini wananipenda free. So lazima heshima ipatikane kwa viongozi. Usilete uhasama ya Mluya na Mjaluo. Weka amani na usitusi viongozi wetu, na nimekuambia for free, na utakuja kujionea siku nyingine. Thank you very much.